E bana, leo ni Jumanne ya tarehe 12 ya mwezi wa tatu mwaka ni 2024. Kumekucha kama kawaida, harakati za mtu mweusi zinaendelea. Hapa ni gerezani Kariakoo jijini Dar es Salaam, na tupo hapa kuyaangazia yale yaliyojiri kwenye anga la michezo. Jana bwana Ihefu amepokea bao zake tano, ile 5G ambayo alikutana nayo JKT, akakutana nayo KMC, akakutana nayo Simba Sports, wamelipa kisasi kwa Ihefu. Sasa Master Key Azizi awaua Ihefu, afunga moja, asisti tatu, Yanga ikishinda kibabe. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwema kabisa.
Wema tu.
E bana, ningependa kufahamu majina yako na ningependa kujua upande ambao wewe umeamua kuchagua, Simba au Yanga au ni Ihefu?
Mimi ni Yanga.
Wewe ni Yanga. E bana, jana Stephane Ki Azizi amefanya hat-trick ya assist pamoja na kufunga goli.
Kwa upande wangu Azizi kwa jana alikuwa bado yuko juu ya kiwango sana. Katika mzunguko wa pili toka umeanza, Azizi jana amekuwa katika kiwango bora sana sana. Ukimtizama Azizi jana aliweza kumiliki mpira sana, aliweza kutoa pasi nyingi na kufunga goli. Ni mtu ambaye aliweza kumiliki mpira sana katika fuadi yote ya Yanga jana Azizi, na aliweza kuwasumbua Ihefu upande wa kulia na kushoto na kupiga mashuti ambayo mengine iliweza kuwababatiza makipa, mabeki na mengine yaliweza kupotea hivi hivi. Lakini Azizi jana alikuwa ni mtu hatari sana kwa Ihefu. Kama walipokaa Ihefu na kufikiria, Azizi ndio alomaliza Ihefu jana.
No Aucho, no problem. Sure boy anafanya kazi safi zaidi pale katikati. Pengine ulikuwa una mashaka kukosekana kwa Aucho inaweza ikaleta timu kulega kwenye eneo la katikati, hususan kwenye hizi tetesi zinazosemekana kwamba pengine akaikosa robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
Ukitizama Yanga kwa sasa hivi, kwa pengo la mtu mmoja sio tatizo kwa Yanga. Kwa jinsi ulivyoiona Namungo ilipoteza wachezaji karibuni watano kwenye nafasi, lakini Yanga ilishinda. Sasa kupotea kwa Aucho kwa mechi kama ya jana, naona huwezi kuwapoteza Yanga, sababu utakuta Yanga kwa wachezaji wa Yanga jinsi wanavyocheza ni ambao wote wanamiliki mpira kwa pamoja, wanapanda kwa pamoja, wanashirikiana kwa pamoja. Ila kuna baadhi ya mechi ambazo Aucho ndio inapokuwa kwa Yanga kidogo inakuwa ni tatizo. Lakini kwa mechi kama hizi za ligi kwa Aucho sio pengo.
Mudathir Yahya Abbas bado anaendelea kutudhihirishia kwamba yeye anazifahamu vyema zaidi password za uwanja wa Chamazi.
Mudathir kwa sasa hivi yuko kiwango cha bora sana katika wachezaji ambao Yanga tuseme wameokota dodo. Mudathir Yahya ambaye yuko katika kiwango bora sana. Naona kama wale watu ambao walikuwa wanambeza Mudathir sasa hivi wanaenda kuchekea chooni, sababu wanaona na yule mtu sio yule tulikuwa tunampigia simu, hatutaki kumpigia simu, tulimwambia tutampigia simu, hatukumpigia simu, lakini sasa tupigia simu sisi tunachekea chooni. Mudathir yuko juu sana, kiwango cha juu sana.
Jana hajapiga simu, nini tatizo kwa Mudathir?
Alishamaliza simu kupiga, zishamalizika.
Simu ndo zimemalizika hivi?
Hey!
Kamaliza kupiga simu.
Kashamaliza kupiga simu. Hey!
Eh bana, jana ile map yote imeondoka na magoli kwa maana ya Pacome, Maxi pamoja na Aziz Ki mwenyewe. Lakini ili goli la Maxi Nzengeli kama vile watu wanaliwekea walakini hivi. Sijui jicho lako liliona nini kwenye goli la Maxi Nzengeli.
Kwa mtazamo wangu tatizo lipo kwa linesman, watamlaumu refa kwa sababu uharaka wa mpira ulivyoenda na ulivyopigwa na mtu alivyoshangilia. Kwa hiyo hatuwezi kumlaumu refa, tutazama upande wa linesman ambaye ndio alikuwa watoe uamuzi kama goli au sio goli. Kwa hiyo limekubalika goli, basi ni goli.
E bana, hizi ni salamu pengine labda kwa wanalambalamba ambao tarehe 17 mna kibarua inaitwa Mzizima Dabi.
Kwa mtazamo wangu Yanga kama unavyoiona iko juu, ina perform siku hadi siku. Ukitizama Azam wanapaishwa tu na vyombo vya habari. Azam ni ile ile bado, Azam kama vile vile ilivyo tu. Hivyo vyombo vya habari napaisha Azam tu. Azam tumeitambua toka miaka 10 iliyopita mpaka sasa hivi ni kelele tu. Ilivyo ni vile ile Azam. Ukifika uwanjani utaiona Azam.
Azam toka miaka na miaka tunasikia Azam Azam, lakini hana lolote. Hakuna dabi. Hiyo ni dabi ya kwenye vyombo vya habari. Azam anakupiga zake tano anaondoka zake. Vile vile watu wanakula 5G tu kuendelea mbele.
E bana, mzee wangu, Young Africans inakupa raha. Kwenye raha unazopata unahisi unapunguza pressure na magonjwa mengine yasiyokuwa ya kuambukiza kwenye mwili wako?
Kwa sababu Yanga anasema inakupa raha, wachezaji karibuni sita wana magoli karibuni matano matano saba saba kwenda juu. Hii ndio wajue wana Simba. Miaka mitano ya nyuma wana Simba forward zao zilikuwa zinaongoza goli 7, kina Boko, kina Mugalu na walikuwa mabingwa. Sasa wajue kabisa sasa hivi Yanga ni bingwa kwa sababu mchezaji wa chini ndani ya forward ya Yanga na goli 6. Sasa fikiria kinachoendelea mbele. Ni ubingwa tu, hakuna kitu chochote.
Ni kama vile mnafanya unyanyasaji uwanjani.
Hii hamna shida. Yanga sasa hivi imeperform nikwambia, iko juu. Ila kuna watu hawataki kuamini mpaka leo. Hawataki kuamini, lakini wataamini kwa Yanga iko juu. Kiuwezo kwa kila kitu.
Pengine Azam naye akakutana na Guala vile vile.
Hiyo haina shaka. Waje wamejiandaa kabisa. Azam mapema tu.
Feitoto pengine naye amejiandaa kujibu mashambulizi yale ambayo Stefani kwenye mechi mbili amezijibu na kufikia magoli ambayo yeye alikuwa amemtangulia.
Fei ni mchezaji wa kishabiki. Ni mchezaji mzuri, lakini yuko kiushabiki. Tunamwomba Fei aache kucheza kiushabiki. Fei ni mchezaji mzuri, mwenye uwezo mzuri, lakini asije kwa Yanga akacheza kiushabiki. Acheze kama mchezaji. Asije akajisababishia kupata kadi. Kwa kweli Fei ni mzuri, ni mchezaji mzuri, lakini asicheze kiushabiki. Acheze kama Fei. Na mtahadharisha Fei.
Lipi sasa unalo la kuambia ikiwa hii leo draw inachezeshwa? Nani ni nani? Nani anakutana na nani kwenye hatua ya robo finali?
Kwa mtazamo wangu siwezi kusema hiyo ni ramli. Sababu atakavyochezesha ndio itakavyokuwa. Siwezi kusema nani na nani, hiyo ni ramli tuseme tu. Labda niseme ni beti. Itakavyokuwa ni hivyo hivyo. Yanga tunaomba tukutane na yoyote alikuwa pale. Kama Aseki, kama de Rwanda au lakini tuko katika poti ya Rwanda, Aseki na Mamelodi. Basi yoyote atakayekuja ni timu. Huwezi kukataa timu. Useme fulani sio fulani, wewe sio timu.
Yanga ya sasa haiogopi timu yoyote.
Haiogopi mtu yoyote anayekuja, tunatizama mbele, maisha yanaenda.
Mlianza na 4G, pengine labda tutegemee 5G pia huko mbele ya safari.
Uko mbele huko 5G kidogo tunajaribu kuangalia ni nani wa kupiga 5G. Lakini kwa hapa 5G zinaendelea hapa.
Hapa ndani bana.
Hapa ndani hapa. Kwa huko nje tunaangalia uwezo wa timu kwa sababu huko unakutana na watu wenye uwezo, wenye akili ya maisha.
Akiingia kwenye mfumo,
Akiingia kama vile Besdadi anakula tano anaondoka zake.
mimi nikushukuru sana mzee wangu.
Asante sana, nashukuru.